Mliona juzi barabara ile mliniuliza zote za Baringo, sasa nimetangaza niko na pesa ya kuwajengea.
Guys, don't try to swipe up this video. William Ruto, the President of the Republic of Kenya. Huyu jamaa asha tense venye tunaongea saizi. Amesha tense. Kifikia mahali ambapo William Ruto ameanza kununua wafuasi, then we ujue tu asha sense defeat 2027. Unajua Gideon Moi amepewa do ngapi asivai hiyo by election pale Baringo County senatorial seat? Unajua amepewa ngapi? Ogopa Kasongo bana. Unajua guys, I'm telling you for free, William Ruto ni one term. Kwa nini niseme hivyo? 2021 kulikuwa tuna mambo ya siasa hii na sikuwa na YouTube account, sikuwa na TikTok account. Nilikuwa na mabeshte wengi sana. Wengi walikuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. But now mimi nikawa nimekufa na William Samoei Arap Ruto. Because tunaangalianga mtu anakuwa humiliated by the government. Ndio tunamwangalia, tunampatia support. So tulimpatia support William Ruto because Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia Fred Matiang'i kumfinyilia zaidi. Alikuwa ameanza kuletea Uhuru Kenyatta kichwa. And that's why huwa anashinda kukuambia Uhuru Kenyatta kuna roho safi sana. Juu hakuamua kuimpeach huyu jamaa wenye aliamua kufanyia Rigathi Gachagua. Unaona? Na William Ruto alisumbua Uhuru Kenyatta zaidi. Alikuwa anaenda campaign na hapo tu yeye ni deputy president na anafanya campaign. Unaona guys? Na nikaambia majamaa mabeshta yangu kwamba William Ruto chenye anajua tu ataiba kura. Na sio ati namsupport because ataiba kura. No, I'm supporting him because anafinyiliwa na serikali. And that's why tuna support Rigathi Gachagua. Juu William Ruto alichukua jukumu ya kumimpeach because alikuwa anasema ukweli ya serikali. Zile siri ziko huko ndani. So now you're going to be shocked wakati ambapo Gideon Moi ameamua kujiuzulu baada ya William Ruto kumhesabia a lot of money. Unajua huwezi amka tu leo na useme mimi nimejiondoa. No, tuliona huyu jamaa hata State House pale. Aliingia pale State House. Na State House ikaamua kurelease hizo photos. Wakati ambapo IEBC namngojea yesterday apeleke documents zake, ndio huyu ako State House. Supporters wake wakatokelezea wakasema kwamba no, lazima tupeane hizi documents. Ndio haiwezi kuwa tu hivyo hivyo venye William Ruto anaenda. Unaona? William Ruto yani anatumia tactics. Unaona? Na ukiangalia ile ground pale Baringo County, wanasema one term. That's why walikuwa wanataka Gideon Moi avie senatorial seat in Baringo County. So now guys, nataka usikize speech ya William Ruto na usikize Gideon Moi. Hana mambo ya kusema. Hana mambo ya kusema because hii mpira yote amepigia William Ruto. Ashapigwa do. Unajua ni do ngapi huyu jamaa amepigwa na akaamua kuachana na hii kiti. Unaona? Corruption bado iko tu hapa Kenya. Haitawahi isha. William Ruto anatuambia yeye ni wakati wa kuanza, ni wakati wa kumaliza corruption, but ni yeye bado anatembeza hii corruption zaidi. Unaona guys, ensure me like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. So guys, kabla kwanza tuangalie William Ruto and Gideon Moi. Juu William Ruto imemgharimu akuje kwa ground. Juu Gideon Moi ameshindwa taambia nini residents. Residents wanataka William Ruto akue one term. Residents wanataka bado huyu jamaa avae senatorial seat in Baringo County. Nitawaambia nini? Twende mwenyewe uambie. William Ruto akawa anakuja mbele, anacheza na wao, anawaambia hii barabara nitawaundia. Kumaanisha kama Gideon Moi angeamua tu kuvai hiyo seat, William Ruto hakuna barabara angeunda pale Baringo County.
Mliona juzi barabara ile mliniuliza zote za Baringo, sasa nimetangaza niko na pesa ya kuwajengea.
That's why unaona Rigathi Gachagua akisema charity begins at home, wanasema ni mkabila. Unaona guys? So now kabla tuangalie hiyo yote venye nimekuambia, kabla tuangalie hiyo yote, Rigathi Gachagua walikuwa na Stephen Kalonzo and Fred Okengo Matiang'i. Wameamua kushikana tena. Na Fred Matiang'i ile speech yake ilikuwa powerful. Na nikaona acha nikuchezee uweze kujionea, ndiposa tuangalie maushit ya William Ruto pale Baringo County na Gideon Moi. Angalia.
Unaona guys? So kumechemuka. Fred Matiang'i ako tu clear kwamba kama ni Rigathi Gachagua I will support. Kama ni Kalonzo Musyoka I will support. Unaona guys, kama ni mimi tusapotiane. So ni wao kujiamulia na kuleta akili pamoja ili ku make sure tu aka kajamaa Kasongo kanaenda nyumbani. Unajua mimi sitaki kujua ni nani kwanza huyu atafaulu hii kiti. Nani huyu atapeperusha bendera ya opposition. Intention yangu ni ku make sure nimeona William Ruto nyumbani kwanza. Tujaribu rais mwingine. Tuone problem inakuwa wapi. Unaona guys? So naacha tusikize Gideon Moi na William Samoei Arap Ruto venye anacheza na akili ya watu wa Baringo County.
Your Excellency, the Honorable Kalonzo Musyoka, the party leader of Wiper Patriotic Front, and now the presidential candidate of Wiper Patriotic Front, my brothers and sister in the opposition, and all of you wonderful people, delegates of Wiper Patriotic Front. First of all, thank you so much, Your Excellency, for graciously and kindly indulging me to make some remarks because I'm traveling up country. First, let me start by congratulating you for a wonderful delegates conference you've had, and most importantly, for your nomination formally now as the presidential candidate for Wiper Patriotic Front. Secondly, Your Excellency, thank you for making an excellent speech. I associate myself and support every word that you uttered from here. So in a sense, you actually spoke for all of us this afternoon. My fellow Kenyans, there are many things we could say at this point in time, but I want to say only two. One, every generation has a date with destiny, and every generation faces its own challenge. The one we face today in Kenya is to be true to ourselves and true to our country and save our country from the challenges we have today. Please allow me to say only one thing that is very, very painful to me today. What is going on right now in the country? And my colleagues, and I'm calling them colleagues because I just left the security sector 3 years ago, having served as Minister for Interior. The activities of registering people, some of whom are not even Kenyan citizens, getting identification cards and doing all manner of criminal monkeying that is going to affect our country is setting the stage for anarchy in this country. I want to ask our brothers and sisters who are in government that there must come a time in the history and in the life of a public servant when you must think about your country more than the very basic issues of political expedience and political survival at that point in time. The madness going on right now and those things that are happening, denying young people registration in parts of the country where people suspect they will not get votes, is setting the stage for anarchy. And I want to ask the IEBC and everyone responsible to think about this country very seriously. You may be in responsible positions today, you may be in power today, but please think about the country today and tomorrow. Secondly, people have been saying that the mood in Africa is such that you cannot serve one term, that it's very difficult to remove a sitting president. I honestly think that that nonsense has now been sorted out, and you know what that is. So, Kenyan people, soon enough we will have our opportunity to do a good thing for this country and follow suit and do what other good Africans have done where they have not been satisfied by service provision and service delivery. I honestly don't think we will let the Kenyan people down. Secondly, Your Excellency, I want to repeat and exactly say what Mother said here. We have agreed we must put ambition and everything else before the interest of this country. When we sit together, And should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. And I believe that when that time comes, when we all sit together, consult everybody, and a method is found of identifying a candidate or one of us who will deliver and be first among equals, we should all rally behind that individual. And as I've said here openly, Your Excellency, if that person is yourself, we will support you and back you, because in any case, that's what we want. Finally, as I leave, I would like to urge us, because this issue is normally spoken about, I like to speak about it a little more bluntly and more frankly. My brothers and sisters, fellow Kenyans, and it's good that we tell you the truth. Building an opposition or a coalition is a journey of alignment and coming together. We will be together in spite of our differences, not because we don't have differences. We will work on this together. It's a long journey that we are determined to walk together. The goal we have is greater than the sum total of each one of us here. So, occasionally, if we argue sometimes, or if we have differences of opinion, that is precisely because we are a group of people who are passionate and love their country. We do not expect that Kenyans want a government that looks like a boys' choir or a girls' quartet. It is supposed to be a group of people who are smart, who reason, who work together, who argue, then they come together and form one government. So, as we go forward, we will have our own active moments of fellowship. But we assure you that even during that fellowship, Kenya will be opportunity and priority number one as we go forward. So let us stay the course and continue to work together. And Your Excellency, there are so many leaders I came with who are going to be behind here, including our chairman, Mr. Torome, and Honorable Omingo Magara, the PDP party leader, who's part of our small working group, and so on, and we will continue to work together. Today, tomorrow, and always, Kenya will remain our priority, and we will do the best we can to ensure that we take this country to the next level. May God bless you indeed as we walk through this, and may we stick together, and may unity describe us as we demand that, you know, as I said earlier, people who say that there would never be one term, let them just wait 2027 and see what will happen. It will be one term. Harambee! Harambee! The resolution is, God bless you.
Kongoi, thank you. Kiamwowok anan kamwowok kole tuyet ni rani ko tuyet nebo rais nenyo. Kakiit ireyu amu onget kole kotestai ne amut. Kiachopkei, ochopkei, lakini mait. Kuwe noto inendet neingen amune mait.
Alenji okasa amwochi akalenji kikeng'alal lakini kaikai inyo imwochi biikchuk amune kemi rani. Kichang tuguk chechang amwochini kole kiachenge kecheret ni rani sotoret biikchok amu amokchini chemiach. Kimi tuguk chi matar, kimi barabara chi kotonon, kimi chubo dam, kimi tuguk bo kwong'ut. Ale kanawo atiemis ak biikchok chebo Baringo. Kulenjon keng'ololi kulenjon choto tugul kemwa ayoe ane. Alenji amu i kandoindet ak melen chemwa kiy sowalak mutai ak i neo is nebo emetab Kenya ak kikwein biik chechuke chechomon ayan. Alenji nyois so mamuch amwa chechang. Rais ya Jamhuri ya Taifa ya Kenya nyokololchin biik.
So ile wakati Gideon Moi anaenda kuzungumza, residents walikuwa wanajua huyu jamaa atasema anaenda kusimama senatorial seat. Na kumbe anakuja introducing President William Ruto aambie residents wa Baringo County kwamba huyu jamaa amejiondoa from vying a senatorial seat. Unaona guys? So ikawa ni kama chaos, ni kama betrayal to these people.
Haya, watu wa Baringo hoye! KANU hoye! Ndugu zangu wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaweza keti basi. Mheshimiwa Senator Gideon Moi, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama anzilishi wa taifa letu la Kenya, chama ya KANU, familia ya baba yetu Mzee Moi, wana KANU, wana Baringo na Wakenya wote, wacha nirudie tena niseme hamjambo. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi, tumefika leo hapa Kabarak, mahali pa mzee baba yetu, rais wa pili wa Kenya, Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Nyinyi mnajua hii maneno yote imesemekana hapa, mimi najua ni kweli, mimi najua, na mimi ndio nitajibu. Tunaelewana?
Ane chito nebo ng'alek. Mameche oame Gideon anan oame chito age. Ane chito. Sawa? So, kabla sijasema, kwanza mimi nataka niseme nimefurahi sana. Mimi mwenyewe. Unajua wakati tuliongea na huyu ndugu yangu Gideon, tukapanga panga maneno, tukapanga maneno ya zamani, tukapanga maneno ya hapo katikati, tukapanga ya maneno ya sasa, tukapanga ingine ya mbele. Lakini sasa baada ya sisi kukubaliana, sasa ikatokea maneno. Sasa hii maneno yote tutakubaliana, nani ataenda kusema hii maneno, si ndio? Na itaenda kusemwa wapi, si ndio? So mimi nikamwambia Gideon, mimi ndio nitakuja kusema. Na alafu akaniuliza, unataka tukuje tufanye tuseme wapi? Iko State House Nairobi, iko State House Nakuru. Mimi nikamwambia nilikuja kwako siku ingine, mahali inaitwa pale kwa Makonge inaitwa nini? Alfega. Akaniambia hapana, nimehama sasa, siku hizi mimi niko Kabarak. Nikamwambia oh, hiyo maneno mzuri sana, Kabarak. Sasa tuweke maneno Kabarak, si ndio? Na kwa sababu hii Kabarak ni nyumbani, ni nyumbani kwetu. Hapa hatukaribishwi, sisi tuko nyumbani. Mauno hii Kabarak mimi naelewa sana. Rooms yote hapa kwa mzee, najua iko room gani, iko maneno gani, najua hii pande hii. Dining hall iko wapi? Ile mahali tulikuwa tunapangwa iko kona gani, namna hii namna hii, si ndio? Na pia nimetembea na mzee kwa ile kombi yake hapa Kabarak, nimetembea almost everywhere. So mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Nilisema siku ile tulikuja kumsindikiza mzee, nikasema ya kwamba mzee Moi alikuwa mzee wa familia hii, baba ya familia hii, lakini vile vile alikuwa baba ya jamii nzima ya Wakalenjin, na Mungu akamjalia akawa baba wa taifa la Kenya, si ndio? Na niliambia this family siku hiyo ya kwamba tunawashukuru kwa sababu nyinyi mlikubali tugawane baba yenu na sisi wengine ambao hatukuzaliwa na yeye. You accepted to share, and I remember saying it because it is the one thing I believe in, that you accepted to share your father with us. He was your father, but he also became a father to many. Many of us included, specifically myself. Mliona juzi barabara ile mliniuliza zote za Baringo, sasa nimetangaza niko na pesa ya kuwajengea. Muliona ama hamukuona? Muliona? Sasa nimetangaza yote, kama kuna moja mbili imebaki nitanyorosha, alafu tutajenga. Jambo la pili, mimi pia nimewapangia Kabarnet, tuweke stadium ya kisasa Kabarnet, na hamukuniuliza, mimi nilipanga mwenyewe.
Agere chito nemi yu nelen kimwa ng'alekab stadium, amwa ng'alekab stadium, kiingen ile kimi stadium nekimeche ketech nebo. Si namna hiyo? Hiyo stadium before the end of this year, in another 2 months, mimi nakuja kuanzisha stadium Kabarnet. Before August next year, stadium yenu itakuwa kamili, itakuwa imekamilika. Si ni hapo mahali tunakutananga hapo chini? Tuweke hapo. Ndio tu maneno isonge mbele. Si mnaona nimejenga jenga mahali ingine huko? Sasa ya Kabarnet ndio hiyo. Ya tatu, baba yetu Mzee Daniel Arap Moi alikuja kutujengea University Eldoret inaitwa Moi University. Si ndio? Ako kemwoiwok alechok amu kitekwech kuko University eng Eldoret. Ko ane Arap Ruto noteche University nebo Kabarnet. So anyone arawanito ninyone ni ngalen kokonech koret eng Kabarnet High School yo, tunakuja kujenga sasa university ya kisasa ya Kabarnet siko kobarait Kabarnet akenyoru biik che tesetai, walimu wanafunzi tayari wamepatikana, wanafunzi tayari wako pale. Tunataka tushirikiane tuende mbele. Unoto ng'alekab beek, maunoto mambo ya maji ilikuwa juzi na timu kubwa ya mambo ya maji. That is my next plan ya mambo yenu ya maji. So barabara tumepanga, university iko hapo, maji iko hapo, electrification iko pale, mambo yale mengine yote. Mi barabaret korok nikimi yu nikile Boror something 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 eng yo OG somewhere. Nikikamwoiwo biik alak eng yo kikawe kanisa yundok yu. So ak ng'alek anyun chun alak. Ara ii, nguno kakoratak kot kuni komakachakta boisionik anan nee o biikab koroni. So komameche kotamwa kosir yo, ngong'ololi eng yu sokwek ami gaa. Okwek che toek eng Kabarak ini, ane abo gaa. Anan nee ole? Unoto? Mochongoi? Omoche kolya Mochongoi? Title? Eukyo. Kakas amakolo. Ngalen chito nebo title koro nemi yu, wewe Nixon, ibichop title chebo Mochongoi, ngamwau akiibu. Anan nee? Atinye biik chekinyi ola tugul, so watafanya hiyo kazi. Ko rani kakas barabarosiek cho tugul chakomwa soso. Angen ale kimach kokwaman kidogo nebo in Karandi yun kole. Lakini achule mi contractor yon ne ui metit, mangen ale kiam koroito ni. Lakini sike ngochesan komande nyundoit metit. So ameche kekoshine kuni. Si tumekubaliana ndugu zangu? Mimi nimejileta hapa mwenyewe na mimi nikuje niwaeleze, tunataka, mimi nawaomba tutembee hii barabara pamoja, tuunganishe nchi yetu, tuunganishe wananchi, tuweze kuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Na nimeongea na viongozi wengi, moja yao akiwa ni my brother Gideon hapa, ili tuweze kupanga vile Kenya itaweza kusonga mbele.